Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba wakiwa wageni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows, na mchezo huo umeweza kuchezwa katika Hero Stadium uliopo Zambia, yani uwanja wa Mashujaa uliopo Zambia. Mchezo huo umeweza kuchezeka majira ya saa 9 kwa saa za Zambia, na ukiangalia jua lilikuwa likiwaka kweli kweli, na klabu ya soka Simba ikaweza kustahimili na kuhimili hali ya hewa ambayo klabu ya soka ya Red Arrows iliweza kuamuru mchezo huu uchezeke. Fahamika mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Red Arrows kufanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 2-1, lakini aggregate inasoma kwamba Simba ameshinda bao 4-2 katika michezo miwili, kwa maana kwamba Simba ameweza kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa mara ya kwanza mnyama Simba Sports Club anafanikiwa kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, kama umekubaliana, umefurahia ushindi wa klabu ya soka Simba, gonga like hapo, kisha tutakwenda kukujuza ni nini ambacho amekisema Bwana Haji Sunday Manara, kisha comment unaishabikia Simba ukiwa katika mkoa gani, nchi gani. Fahamike mchezo wa Simba siku ya leo ulikuwa na kuvutia sana kwa sababu timu zote zilikuwa zikishambuliana sana. Ukiangalia timu ya soka ya Red Arrows katika dakika ya 45 waliweza kupata bao kupitia kwa Ricky Banda kabla ya mwamuzi wakati kupuliza kipenga kwa sheria ni half time. Lakini baada ya kurejea katika kipindi cha pili, klabu ya soka ya Red Arrows kupitia Saddam dakika ya 47 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Red Arrows bao la pili, na Simba wakachanganyikiwa kweli kweli, wakavurugwa na matokeo hayo, kwa sababu Simba waliweza kukumbuka kile kitendo ambacho kilifanywa na Jwaneng Galaxy, wakaona kwamba kinaweza kikajirudia tena katika nchi ya Zambia. Basi Simba wakaamua kujituma na kucheza, ndipo Hassan Dilunga kwa jitihada zake na juhudi binafsi ambazo ameweza kuzionyesha siku ya leo, bwana Hassan Dilunga akaiandikia Simba bao la kufutia machozi dakika 67. Lakini bao hilo lilikuwa na maana kubwa sana kwa kikosi cha Simba kwa sababu liliweza kushusha pressure ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows, ambapo Red Arrows ili wafuzu walikuwa wanahitajika kufunga mabao matatu zaidi ili waweze kupita ile aggregate ya bao 4 ya Simba ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo ikashusha pressure na Simba akaanza kutawala mchezo na kucheza kabumbu safi. Bwana, mara baada ya mchezo huo kumalizika, tumeweza kumshuhudia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kutoa maneno mazito. Ukiangalia mara baada ya Simba kumaliza mchezo huu watarejea nchini Tanzania, na kwa sasa wanakwenda kujiandaa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara utakaochezeka tarehe 11 ya mwezi wa 12 dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga, na mchezo huu utakuwa ni mgumu kwa sababu unazikutanisha timu ambazo zina utani wa jadi, Simba na Yanga. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ikimuonyesha yeye mwenyewe, kisha kwa chini akaandika hivi: tunakwenda kucheza bila pressure yoyote cause tupo juu kileleni na last game tuliwafumua. By the way, Makolo ndio timu tulioipakata mara nyingi zaidi duniani kuliko timu yoyote, na pia ndio timu tulioifunga magoli mengi zaidi kuliko timu nyingine. So pressure ya nini kwa kibonde wetu? Pressure ya nini kwa kisunuo chetu? Unakuwaje na pressure na mwali wako mwenyewe, kuku wako mwenyewe, manati ya kazi gani? Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara, akimaanisha kwamba kwa sasa hawana pressure yoyote na kikosi cha timu ya soka Simba, kwa sababu ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wapo juu zaidi ya Simba. Kwa hiyo Manara ameweza kuwapa onyo klabu ya soka Simba kwamba wanakwenda kuwachinja kwa sababu kuku wako manati ya nini, kwa maana kwamba muda wowote kuku watakwenda kumchinja ambaye ni Simba Sports Club. Lakini story ya leo ni kwamba Simba wameweza kushinda, lakini Manara anahamishia hasira zake kwa ushindi ambao ameweza kupata Simba, basi watakwenda kulipa kisasi katika mechi ya Simba dhidi ya Yanga, kwa sababu mashabiki wa Simba kwa sasa wana furaha. Manara anaamini furaha hiyo itakwenda kunyamazishwa tarehe 11 ya mwezi wa 12 ambapo Simba na Yanga watakwenda kukutana katika Kariakoo Derby. Lakini Simba siku ya leo wamepata ushindi. Bwana, dondosha maoni kwa hiki alichokisema Bwana Haji Sunday Manara. Dondosha maoni hapo na nje ya kumwambia asante kwa kuwa nasi, bye bye.